Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Sawa.
Ameweza kuposti bwana hapa maandalizi ya EP ya Diamond Platnumz 4 ambayo inatoka leo saa 6 usiku. Unaona bwana ameweza kuposti hapa video ambayo bwana inaonyesha Diamond akiwa anatembea na crew yake, alafu jamaa amebeba ngozi.
Tayari unyama fulani hivi, unyama mwingi wanasema Swahili. Mshikaji ameamulia kazi kazi. Kwa hiyo EP yake hii. Jamaa kifupi naweza kusema kwa Tanzania hakuwa anayemweza kwa promotion bado sana.
Ameweza promotion.
Bado yani vijana wajipange sana. Mshikaji anaonekana yuko serious sana na muziki.
Juma Lokole akaja akasema mzee wa 4 Diamond Platnumz. Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasema this is totally masonic dressing. Anasema ndio ndo ubunifu wao huo. Kwa sababu kwamba mmeona muongelewi, mmeamua na nyingine sio pete tena. Sijui maana gani? Kwa sababu kwamba coming to Bongo. Kwa sababu kwamba shikamoo Mondi. Kwa sababu kwamba ila Mondi wamwache tu jamani. Awaongozee. Kweli anajua na anajua tena. He is so smart. Kwa sababu kwamba bosi wako na mikwara, alafu ndani ukute minyimbo karibia yote kuna mistari ya degedege, chomeka, chomeka, utamu, utamu.
Toka chini peke yake.
Kwa sababu kwamba hamna msanii hapo nowadays kashuka kiwango, yeye hata yule kitumbo wazi makonde hamna kila kitu.
Muziki umeshawashinda. Hakuna anayejua sasa hivi.
Sasa kwamba imba wewe basi. Umeingia sasa kwamba hamna kitu, mbwembwe tu. Sasa kwamba Simba ni mmoja tu. Sasa kwamba Diamond the EP, Gidi, I Promise to Be Loyal, Ameno Remix featuring Goya, Walove featuring Zuchu. Huyu amejaribu kubashiri nyimbo zilizomo kwenye EP.
Anaendelea kubashiri. Okay.
Haya bwana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.